Daud Loti alifunga bao la kuongoza dhidi ya Namungo Football Club kule Ruangwa. Anafunga bao la kuongoza katika uwanja wa Highland Estate nyumbani dhidi ya Wajela Jela Tanzania Prisons. Rafael Daud Loti, nyota wa zamani wa Mbeya City na Young Africans, anawanyanyua walima mpunga dhidi ya wazee wa pira gwaride. Angalia mpira ambao ulichezwa, akaucheza Vedastus Mwihambi ukamkuta kwenye mguu wake wa kulia ambao unatoa adhabu mara nyingi sana, akafyatuka risasi ambayo ilimshinda mlinda mlango Jeremia Ramadhan Kisubi licha ya umwamba wake wote langoni. Amedaka mashuti mengi lakini sio hili. Namna gani wanatakata vijana wa Ihefu. Omar Kindamba weka cross nyingine ndani huku, cheza Mahundi, Joseph Kinyozi katika control. Nurdin Isa Chona anaondosha katika hatari, lakini bado Rafael Daud Loti pembeni. Mwasapili weka cross nyingine ndani huko, anacheza mlinda mlango Kisubi. Jumanne El Fadhil bado anapambana. Samson Baraka Mbangula weka cross ndani, lakini inadhibitiwa na Geoffrey Kwanza. Chukua mlikuwa mpira Tanzania Prisons tena. Michael Ismail nataka mlinda mlango Deogratias Munishi. Umeanza kwa Omar Kindamba. Samuel Jackson Onditi penyeza pasi ile Kinyozi, lakini kabla ya kufika kwa Jordan John anatibwa mipango ile Benjamin Edward Asukile na kuona kurushwa kule kutoka katika lango la Tanzania Prisons. Wakireact mapema sana vijana wa Ihefu katika mchezo huu, wakiamini kabisa kwamba wanahitaji kupata ushindi katika uwanja wa nyumbani baada ya kupata ushindi kwenye mchezo uliopita dhidi ya Mbeya City. Wanatafuta tatu nyingine. Mrushwa ndani kwa Joseph Kinyozi, anacheza mlinda mlango Jeremia Kisubi. Tanzania Prisons wamekuja katika mchezo huu wakiwa na rekodi ya kupoteza mchezo uliopita katika uwanja wa ugenini dhidi ya Polisi Tanzania, wakishinda katika uwanja wa ugenini kumradhi, dhidi ya Polisi Tanzania mabao 2-1, mabao yote ya Jeremia Juma Ali katika uwanja wa Ushirika Moshi. Mwanadada Glory Tesha line 2 ameona kwamba ameotea Samson Baraka Mbangula. Ni mpira wa offside utakaowekwa na kuchezwa na Omar Kindamba, mlinzi wa kulia wa Ihefu, mchezaji wa zamani wa Ruvu Shooting ya Mlandizi mkoani Pwani. Kwa moja ndefu huku Mahundi penyeza mtu mmoja, nafasi ile anatengeneza, anaondosha mlinda mlango Kisubi, lakini bado Rafael Daudi anajibu. Andrew Simchimba, Joseph Petro Mahundi kwa pasi pembeni huku akitafutwa Omar Kindamba, anachofanya ni kujaza majalo ndani huku. Wanacheza vijana wa Tanzania Prisons. Lambert Sabianka kiamisha upande, lakini mpira umekwenda nje, ni wa kurushwa kuelekezwa Prisons. Anarushiwa Joseph Petro Mahundi. Rafael Daud Loti. Loti badilisha upande huku kwenda kucontrol Jordan John katika nafasi. Jordan John anajaribu kuingia mbele ya Sukile. Jordan John, Jordan anaweka mpira moja ndani huku anaukosa Kinyozi na unaondosha Tanzania Prisons.
Jeremia Juma Ali, Jumanne ni Nkaza El Fadhil, Kimenya katikati ya watu wawili anafanikiwa kutengeneza pasi ile. Vedastus Mwihambi, Jumanne El Fadhil penyeza pasi ile, anaugusa tena Salum Kimenya, lakini wanatibua mipango vijana wa Ihefu. Michael Ismail Mpesa, Vedastus Mwihambi anaujaza ndani, anatoka mlinda mlango Deogratias Munishi Bonaventure. Wanaanza upya Ihefu. Hassan Mwasapili, Joseph Kinyozi nahodha. Katikati ya watu walifanikiwa kuweka pasi ile kwa Joseph Petro Mahundi, anafinya mtu wa kwanza Mahundi, penyeza pasi nashindikana kupenya. Rafael Daud Loti, Mwasapili, Mahundi, Kindamba, Samuel Jackson Onditi, penyeza pasi ile tena kwa Omar Kindamba, mzee wa Majalo, weka cross ndani kwa imeikosa mtu, ulidunda ukampiga chenga mpira ule. Nurdin Chona na mwenzake Vedastus Mwihambi wana kazi sana leo hii. Jordan John kwa anabatiza kwa Benjamin Asukile, Lambert Sabianka anauondosha, bado Loti, Samuel Jackson Onditi inatibula mipango na Ezekia Mwashilindi. Mwamuzi anasema kabumbu iendelee. Hassan Mwasapili iweke cross. Joseph Kinyozi anadhibitiwa na Michael Ismail Mpesa, lakini bado Joseph Petro Mahundi anamtikisa mtu na kumtia kizunguzungu. Hassan Mwasapili na cross ndani huko, inakuwa ni kona kwa Ihefu Sports Club. Joseph Petro Mahundi anachechemea, alikwenda kukutana na Munda ule wakati anaondoka na kabumbu, ila ni mpira ambao ishilio zake ni kona. Joseph Mahundi kwenda kumtia mtu kizunguzungu na akadondoka chini Kimenya, lakini alivyokuja juu alikuwa ni Michael Ismail Mpesa. Na kwa kona moja ndani huku anacheza Jumanne El Fadhil akitumia faida yake urefu. Joseph Mahundi back pass kwa Michael Masinda, anaujaza ndani huko, cheza Nurdin Chona, Kindamba, Samuel Jackson, Loti, Kindamba maridadi sana. Samuel Jackson, nice football akicheza Ihefu. Kindamba kwa Rafael Daud Loti, soka safi sana linatandazwa hapa katika uwanja wa Highland Estate. Omar Kindamba anaweka cross ndani huku, Nurdin Isa Chona akila sahani moja na Andrew Simchimba, unamshinda mpira Benjamin Asukile na anarusha haraka sana Joseph Petro Mahundi, anaondosha Tanzania Prisons. Ezekia, yule ni Jeremia Juma, Jumanne El Fadhil, Michael Mpesa, Kimenya Mashaka weka mpira moja ndani huku, nafasi lakini inakuwa tayari kinapulizwa kipenga kuashiria kwamba amecheza ndivyo sivyo. Samson Baraka Mbangula ambaye ana mabao mawili mpaka sasa katika kikosi cha Tanzania Prisons, moja akiwafunga Simba, jingine akiwafunga JKT Tanzania, moja akifunga mabao yote mawili akifunga katika uwanja wao nyumbani kule Nelson Mandela Sumbawanga, na magoli yote ameyafunga katika goli moja la upande wa kusini. Kwa shuti moja ladhibitiwa ile. Ni mpira wa kurushwa kuelekezwa katika lango la Tanzania Prisons. Hassan Mwasapili, Jordan John akibadilishana upande na Joseph Petro Mahundi, kendo upande wa kushoto akimwacha Mahundi upande wa kulia. Amepoka umiliki wa mpira Joseph Kinyozi, Simchimba. Basi napotea. Alikuwa ni Jordan John yule ambaye aliomba Mungu